Hazina, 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 hazina.
Ah!
Hazina pokea hazina,
Kwa mababu zetu, hazina ndo urithi wetu. Hazina, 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 hazina.
Umenichezea mimi au mimi nimekuchezea wewe?
Tumechezeana. Mama
Oe!
Hivi wewe rafiki yako Roda unamuelewa hivi?
Wala sisi hayo mambo hatuna, na wala Wanjili pia hayo mambo pia hana.
Amna, hajantuma Mapele. Basa mi naenda.
Wewe kazi yako kuna gadanga tu, unadangadanga tu. Haufanyi kazi yoyote, kazi ya kula tu na kulala basi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Lakini baba, ona mikono yangu. Hata kulima siwezi. Mimi naweza kula tu hapa.
Vipi unajua unanitisha mshikaji wangu wewe.
Inabidi kesho Mungu akipenda tuamke salama twende, lakini hatutoenda na defender.
Okay, tutatumia basi.
Umbea gani huo ambao unauzungumzia hapa?
Pokea hazina,
Hazina ndo urithi wetu. Hazina, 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 hazina.
Ah!
Lulu. Oh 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 oh. Ni bahati yangu mi yangu, ni bahati yangu.
Shemeji, kumbe unajua kuimba. Ah. Hivi unajua kama wewe mzuri? Hmm? Yaani wewe mzuri, unanivutia. Yaani mwanamume mmoja hivi fulani yani. Mimi napenda sana mwanaume wa design yako. Yaani mtu mmoja hivi nini kisitani fulani hivi. Hmm? Mtu wa mikazo, mtu wa kula laba kali kama hivyo nini kipenzi. Yaani hiyo michikazi kama hizo mimi naizipendaga kishenzi.
Alafu uko kuleta nani hapa?
Yaani wewe acha tu. Nimetoka zangu huko ila nahisi Mungu tu nataka kutukutanisha.
Je, munishakaa shakula vitu vyangu, unajua mimi sielewi, yani nikaa hapa naona kama ndoto fulani na malaika anatokea namna gani vipi? Unajua wewe unanitisha mshikaji wangu wewe.
Eh.
Hivi kinachokuchokesha?
Hamna. Yaani napenda hivyo mambo yako. Umeona hicho kipenzi hicho? Kimekupendezesha. Kidanga. Yaani hicho tu ndio nachokupendea. Unajua nini? Mungu tu ametaka kutukutanisha.
Ah? Chewa.
Sio malaika wala nini.
Ah, tunabisha hapa, tunabisha nao.
Yaani hapo upo live wala wote.
Oya acha biashara hizo. Yaani mimi ni ile ndaki ndaki wewe mbele mimi nyuma kama mtu mwenye suruali kokote mimi natembea nawe. Hatua moja mbele nipo nawe.
Yaani hapo ndo unaponimaliza. Yaani hiyo michezo yako ndo unaponimaliza shemeji.
Furaha.
Ah, baba Tupele na mama Tupele. Ah, au sio?
Ah, niambie.
Naona wawili kama pea.
Yaani kama unavyotuona wawili wapenda nao dada. Kwa raha zetu.
Haya tena wapi hiyo?
Safari hiyo maana mguu mosi, mguu pili. Wenzetu wapi?
Yaani leo ndugu wangu baba Atupele kaniamulia. Unajua toka asubuhi kaniganda. Unajua kuniganda? Kisimani kanipeleka yeye, dukani kanipeleka. Saizi kaniambia mke wangu, leo mguu wangu mguu wako paka sokoni tukafanye maamuzi ya mchana. Yaani sijui leo kaniamulia nini huyu mume wangu.
Unajua siku moja moja takiwa kidogo ukiwa na familia uwe unazunguka naye, unaenda naye sokoni, unafanya naye hivi. Unaona? Sababu ungekuwa kule mjini kule wanaenda hata baharini kwa kwenda kufurahi furahi. Lakini sababu tuko kijiweni huko, basi nitakiwa familia siku moja moja na wao wakuone. Na kikubwa nataka nigundue nani anamuongeza nyanya kule gengeni.
Baba Atupele.
Sababu nyie mwelekeo wetu huo je. Nimekupa 500 na bila fungu hili la nyanya. Unashangaa hizi si kwa ile ile 500 au vipi? Sasa leo ndo nimeamua hivyo sasa. Leo kila kitu nitafanyia nyumbani. Furaha yangu tu na familia yangu.
Ni kweli baba Atupele.
Unaona?
Sijui leo umekuwa na furaha gani mume wangu mpaka umeamua kunifanyia hayo yote.
Siku moja moja.
Haya jamani, yote 9 10 ili hapa. Nilipita zangu huko kupeleka peleka barua. Nilipitia pale kwenu sikuwakuta. Ila nimeacha pale mzigo kidogo pale chini ya mlango.
Mbona unataka kukutisha sasa?
Mbona mnaogopa?
Lazima tuogope, unasema mgeni wetu chini ya mlango.
Si mnajua tena, si wengine. Lazima tupelekeshwe pelekeshwe kidogo ili mradi tupate kwenda kinywani.
Ehe. Mwili wote unaingia kinywa cha mtu.
Ah, wewe achana na baba Tupele, acha mambo yako bwana. Ushaanza baba Tupele.
Twende.
Haya bwana, mimi nimeagizwa na mwenyekiti. Mwenyekiti ameniagiza nisambaze barua kwa kila mwanakijiji ya mwito.
Kuna nini tena huko?
Mimi sijui. Mimi kama kidege joni tu.
Mawe oye! Mawe oye! Asanteni sana. Kwanza kabisa nashukuru kwa kuitikia wito, lakini ninasikitika pia naona baadhi ya kaya hawajafika kwenye kikao leo. Mimi nimewaita hapa kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye kijiji hiki, mambo ambayo kiwastani kimsingi si mazuri. Kuna minong'ono inaendelea, masuala ya kishirikina, masuala ya kichawi. Kwa hiyo nataka hili jambo leo tukutane kama tulivyokutana, ili tuweze kuweka usawa wananchi wangu ambao mmenipa dhamana ya kuwa mwenyekiti wenu wa kijiji hiki cha Mwaro. Kwa hiyo mimi nataka niwaeleze jambo moja, ya kwamba serikali yetu haiamini masuala ya kishirikina wala masuala ya kichawi. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanaendelea ni uvumi tu, naomba tusiyazingatie.
Mwenyekiti, samahani na kidole hapa.
Sawa, karibu.
Mwenyekiti, naomba samahani kama nitakuwa nimekukosea. Na nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mwenyekiti, uchawi upo. Tena uchawi kwenye kijiji upo. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Uchawi upo mwenyekiti. Usikatae kusema serikali haiamini uchawi. Uchawi upo. Mimi nimekung'utwa mwenyekiti. Nimekula mabanzi na mtu usiomuona.
Kutana na simba mimi T430 uso kwa uso nyumbani kwa huyu dada huyu. Haya, niambie mwenyekiti, kwenye kijiji chetu kuna simba? Lakini nimemuona simba uso kwa macho ananifukuza. Mijitu inacheka ndani, nakwambia hey, mtu simuoni. Mwenyekiti, mimi hilo swala nalipinga, uchawi upo.
Wewe una ushahidi wewe?
Ushahidi ninao mwenyekiti.
Una ushahidi?
Ninao.
Wewe Somoe. Hivi una uhakika na ile jambo nilizungumzia hapa mbele ya umati wa Muhamadia?
Tena wewe mama nyamaza, kaa silence, kaa kwa kutulia. Mwenyekiti, naomba sheria ifuate mkondo wake. Huyu mama nyosha kidole na yeye ajibishe. Ajibiwe, si ndio? Mimi nimenyosha kidole uwanja wa kwangu, naomba nitoe ushahidi niliouona. Tena mama naomba utulie. Tena utulie, usinipande kichwani. Mwenyekiti, uchawi upo. Upo. Yaani naomba mlijue hilo kwamba uchawi upo. Na mchawi mwenyewe yule dada mchawi.
We mwenyekiti, huyu muongo huyu. Huyu anaharibu hali ya hewa hapa kijijini. Huyu dada ni muongo, ni mbea, anamchafua mwenzie. Hapa hakuna uchawi. Washe kona wapi kitu unakiona fikira yeyuka? Lini hapa kijijini?
Alafu wewe Hajakukuta Hey.
Lini mwenyekiti, lini? huyu ni muongo. Wewe dada acha uongo. Najuta kuwa rafiki na wewe.
Wewe rafiki ya nini?
Wewe ni muongo.
Nisiongee kichwa cha ukweli. Nisiongee kichwa cha ukweli. Mwenyekiti niangalie.
Wewe ni muongo.
Mwenyekiti niangalie. Niangalie. Unaona hii mimbata? Unaona? Hivi mtu gani anakupiga mtu mikofi mikofi mtu muone afu yayu. Mwenyekiti nimeumia. Mwenyekiti nimeumia. Na hasa mtoto wenyewe huyu. Huyu hapa.
Nani?
Huyu umemuona huyu? Umemuona huyu dada huyu? Umeona kuniumiza?
Subiri nikwambie, mimi sipendi uje matatizo yako.
Upendi nini?
Mimi sipendi, unajua nitakupiga. Nitakupiga unajua.
Jaribu. Jaribu. Mwenyekiti naomba ulinzi. Mwenyekiti naomba ulinzi.
Jamani.
Mwenyekiti naomba ulinzi
wangu. Unamwonea sana mdogo wako kijijini kote hapa unamchafua.
Wewe mama kaka unaelewa kama kutulia, umeelewa wewe? Wewe ndio
Hebu acha habari zako.
Sogea hapo. Wewe.
Wewe. Kuzidi.
Afu wewe mama wewe.
Unamwandamisha kiasi
Wewe mama wewe. Wewe mama ndio nakutafuta.
Nimevumilia, nimechoka kama dada mtu.
Ndio nishakwambiaje? Uchawi hapa upo. Uchawi Afu naye mwenyekiti hata unisaidie mwenye mata.
Kwenda zako huko.
Uchawi hapa kijijini upo uchawi. Nishasema. Na wewe nikikukamata wewe na dada yako. Lazima nirudishe mimbata yangu. Waone kabisa.
Wewe ulichokifanya umekuja hapa kuja kuniharibia kikao, si ndio maana yake?
Sasa kwa kikao mwenyekiti, na wewe bwana sheria zako mbaya. Wewe ungeambia kabisa bwana, kwa nini mmempiga raia wangu mikofi? Yaani mimi nimeumia kama bado naamini uchawi haupo.
Utakuja kupata kesi ngumu, kesi ya uchawi ngumu wewe. Hebu achana na mimi, wewe utakuwa rafiki yako
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mimi nakuangalia huku.
Mrudishe huko, mrudishe mwenyekiti, nipe ulinzi, mrudishe. Leo mimi nataka nishike mikofi na yeye aone utamu wake.
Shoga yangu pole.
Shapoa.
Maana yule chizi umeona alivyoaibika leo kwenye kikao?
Tena kaibika sio kidogo. Kaibika kweli kweli.
Ha, shoga yangu wewe na uchawi wapi na wapi?
Mimi nashangaa mambo hayo.
Kwani umemfanya nini wewe?
Kwenye ukoo wetu si mambo hayo, si toka napata mimi macho yangu masikio yangu sijasikia mimi kuna vitunguli, sijui uchawi, sijasikia kwa chochote.
Ala kwa hili bwana.
Haki ya Mungu mimi sijui mwenyewe mambo hayo.
Haki ya Mungu
Haki ya Mungu. Na mchanga hapa na lamba.
Kweli shoga yangu. Mimi huyu namjua. Namjua toka enzi hizo. Sijawahi kuona hata amevaa ilizi. Anakuwa hapo uchawi.
Lakini nyinyi Loda, yaani mimi ninavyoona wasichana wote hapa kijijini mnajitenga na watu wengine. Kidogo tu sasa hivi naweza kusema labda mnaweza kuwa marafiki bora. Mwanzo toka mimi nimekuja si kwa sababu sijazaliwa hapa na nifikiria kwamba ile ni mgeni. Lakini sikia, mimi najua nyewe wasichana hapa kijijini mnajitenga sana. Na tunaona sio watu wakuja labda hatufai hivi, ndio maana mko na makundi. Ndio maana mimi siingilii upande wote ule. Mimi naona kawaida. Leo mnamsema Somoe lakini mwisho wa siku mnakuwa naye.
Ni shoga yetu. Kumtenga hatuwezi, ila ukweli tunaambiana. Ila kwa tukio alilofanya huyu kwa huyu, mimi ndio maana nimemkana. Ila wote mashoga zangu.
Ila wajini.
Hiyo mimi naondoka zangu.
Wewe tena. Kwa wenzi watoka hadi muda ukaenda.
Wewe mimi sio bachelor, nimekwambia tafuta bwana utaki. Acha nikapike mimi. Mimi nautaka mwenzio.
Wacha wewe. Watu na ndoa zenu.
Utakuja?
Nitapita hata sije kukaa.
Haya.
Tuache sisi ndo mabachela.
Bwana, hata mimi kama naondoka leo naondoka basi. Kwa sababu hata mwenyewe upiki bwana. Sasa mpaka bibi saa ngapi?
Nilikuwa na mzuga tu maana yule bibi mchoyo kama nini yule. Kuna siku nimekwenda kwake miogo ya kuchemsha hii miogo kutia na maji na chumvi. Leo ikamtoka na kwambia. Hata nafanya kusudi unafikiri? Nyama ipo ndani shoga yangu tulia hapo katoe kitu cha ugali hapa tuje kula.
Kwa hiyo kilikuwa kizugio tu
Kizugio tu. Unaona mwenyewe hapa.
Basi fanya wanjini.
Nikamwambia nyama fika ngatoka sasa hivi una uchu wake.
Basi ingia ndani. Bwana kafanya.
Ana uchu yule mwisho atamla mkwewe.
Subiri shoga yangu kutole msotoni tuje kula hapa.
Mpenzi wangu, hiyo safari sijui wapi unaelekea saa hizi. Wewe Kidanga, unajua mimi sipendi masiara. Ninavyokuuliza kitu cha maana naomba nijibu. Unaelekea wapi mpenzi wangu saa hizi? Kidanga, hauwezi kuongea? Unajua mimi ninapokuambia kitu sitaki unifanyie masiara. Mimi nakuuliza kweli mpenzi wangu, huko unakoenda, unaenda wapi? Wewe kwani umepatwa na nini? We Kidanga. Kidanga mpenzi wangu. Kidanga, unataka kuniambia umekuwa bubu? Na mbona una ulimi? Kidanga. Nani amekufanyia kitendo cha ukatili lakini? Kidanga, unajua unaniumiza. Kidanga unaniumiza, Kidanga ndo tegemeo langu. Mimi nitaongea na nani? Nitaongea na nani Kidanga? Kidanga. Hapana. Naomba tuongee mpenzi wangu kama tunavyoongea. Acha masiara. Kidanga, umepata ajali gani? Umepata na nini? Umepata na nini Kidanga? Twende tu Kidanga. Hapana, mimi siwezi kukuacha ukiwa katika hali hiyo mpenzi wangu.